Shukrani kwa Mungu kwa serikali ya awamu ya tano chini ya hayati John Joseph Pombe Magufuli. Ndugu mgeni rasmi, hatuna budi kumshukuru Mungu atupaye uhai, lakini pia aliyetupatia kiongozi madhubuti aliyekuwa na msimamo wa kuthubutu na zaidi ushupavu ambao kwa miaka 6 ya utawala wake tumeona mambo mengi makubwa yakitokea katika taifa letu la Tanzania. Kwa miaka 6 ambayo tumekuwa chini ya kiongozi wetu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, tumeona akidumisha amani, umoja na mshikamano kwa namna ya pekee sana, na zaidi alivyotufanya Watanzania kuendelea kuishi huku tukitambua nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Amewezesha mabadiliko makubwa katika nidhamu na uwajibikaji ndani ya sekta ya umma. Amepambana na ubadhirifu na matumizi mabaya ya madaraka na mali za umma kwa watumishi wa umma, na hivyo kuliweka neno utumishi wa umma kwa vitendo. Kiuchumi, ameliongoza taifa letu kufanikiwa hata kufikisha taifa katika uchumi wa kati. Tunamshukuru Mungu kwa yote hayo. Sisi tunaamini kuwa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli hakufanikiwa kwa akili zake, bali neema ya Mungu ilikuwa juu yake na kumwezesha kufanya hayo yote. Dhamira ya serikali ya awamu ya 6 ya kusimamia uhuru na demokrasia katika taifa, na zaidi uamuzi wake wa kutaka kukutana na vyama vya siasa vya upinzani katika taifa letu ili kuweza kujenga umoja wa kitaifa na kuondoa migawanyiko inayoweza kutokea kwa sababu za kisiasa, inaonesha wazi Mheshimiwa Rais alivyo kiongozi hodari, shupavu na mkomavu wa kisiasa aliye na dhamira thabiti ya kulifanya taifa letu la Tanzania kusonga mbele. Tatu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa teuzi zote alizozifanya kwa mawaziri, katibu mkuu kiongozi, makatibu wa wizara na watendaji wengine mbalimbali. Ni wazi kuwa teuzi zote alizozifanya zinathibitisha kuwa amekusudia kuleta mabadiliko katika taifa letu, kwani ni teuzi zilizozingatia vigezo vya utendaji, uwajibikaji, utaalamu na ubobevu, professionalism na uadilifu, lakini zaidi nia na dhamira ya kuitumikia na kulijenga taifa letu. Jambo la kutia moyo katika uteuzi wake ni kuwa ameendelea kuonesha na kunena wazi kuwa hataweza kuvumiliana na mteuliwa yeyote ambaye ataonekana kukosa uwajibikaji, utendaji, atakayetaka kutumia nafasi yake kujipatia faida badala ya kututumikia Watanzania. Hii inatosha kuthibitisha kuwa dhamira yake ya kuiendeleza Tanzania yetu ni dhamira dhati. Shukurani na pongezi za kipekee kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika uteuzi wa Mheshimiwa Philipo Isdor Mpango aliyekuwa mbunge wa jimbo la Buhigwe na waziri wa fedha na kumteua kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwamba tunathamini sana mchango wa viongozi wa dini mbalimbali katika ustawi na katika maendeleo ya nchi yetu, na tuko tayari kuendelea kupokea ushauri ili tuendelee kuiongoza nchi vizuri. Kama tunavyofahamu sote, na sisi hapa tumetoka kwenye bajeti, na bajeti kubwa sana ya wizara yetu huwa ni kuhakikisha kunakuwa na amani ya kutosha katika maeneo yetu. Kwa hiyo bajeti hiyo itatusaidia sisi watumishi wa serikali kuendelea kufanya doria ya mwili kwa ukamilifu wake, lakini ambayo pia haiwezi kutuletea amani ya kweli kama doria ya roho haitafanyika. Tuwaombe sana, manake bunduki yake na mizinga na vifaru vya uongozi na wa doria ya kiroho vyote havipatikani kwa mkuu wa mkoa, vinapatikana kwa viongozi wa dini mbalimbali ambao kimsingi wao ndio wanaotuongoza kiroho.
Tuombe na nyie muendelee kuzidisha mapambano, kuzidisha doria na kuzidisha maelekezo kwa upande huo wa doria ya kiroho, ili itupe sisi wepesi. Wale wachache ambao watakuwa hawajaguswa wala kuwasikia ndio tushughulike nao. Kwa hiyo hata kama tuna bajeti kidogo, lakini kama watu wanaelewa, kama watu wanawasikia viongozi wao wa dini, hata ile kidogo inatosha.
Na sisi tulipopata tatizo hili tulilolipata, kwa kweli wenzetu walifikiria kwamba tutaingia kwenye shida, lakini sisi ambao tumewasaidia na wenzetu kupata uhuru tumeonyesha ni wakomavu kiasi gani. Huko nje hawaamini. Lakini ndugu viongozi wa dini, sisi Kigoma kwa kumbukumbu zangu tulikuwa ndio wa kwanza kuombea uchaguzi uliopita. Na sasa naona tena tumekutana, sio kwa maana ya viongozi wa dini, bali mkusanyiko wa dini mbalimbali kuonyesha umoja wetu wa Tanzania. Sina uhakika wenzetu wanaoomba kama wanaomba kwa utaratibu wa dini mbalimbali. Sisi wakati tunachukua madaraka haya tuliapa kwa vitabu vya dini, na nyie mnafundisha dini, na watu wetu tunaowaongoza nyie ndo mnawatengeneza, sisi tunamalizia. Tunawapongeza, tunawashukuru sana kwa kazi mnayofanya. Kazi yetu inakuwa rahisi sababu yenu nyie. Kwa hiyo tunawaheshimu sana.